Isabella Wilson. Tumepata changamoto.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Isabella Wilson. Tumekuwa na changamoto ya mgogoro toka mwaka 2016. Tulivamiwa na watu wa Imam Takwa, lakini kesi hii imeendelea mahakamani. Awamu ya kwanza tukawa tumepewa ushindi, watu kuja kuendelea kuishi, lakini kumekuwa na mwendelezo ambao namna kesi zinavyoendeshwa sio kwa usahihi, na mpaka siku ya tarehe 15, siku ya Jumatano, tumekuja kubomolewa nyumba zetu pasipo kupewa taarifa. Walikuwa wakikuta nyumba imefungwa, wanafungua, wanatoa vitu. Hali hii mpaka sasa hivi tumejaribu kuhangaika kupata msaada. Toka tumepata changamoto hii, hakuna kiongozi yoyote wa mtaa ambaye amefika kwenye eneo hili. Tunawapigia simu, tunawaomba kupata msaada kwao, wanachotuambia hawawezi kuja hapa, usalama ni mdogo kwao. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie ili sisi tuweze kupata sehemu ya kuishi, watoto wetu waweze kuendelea na masomo, na sisi tujue hatima yetu na haki yetu ya kumiliki haya maeneo tunaipataje. Tunaiomba serikali itusaidie. Hali ni mbaya, toka juzi watu hawajala, vyakula vimeharibiwa, watu wanalala nje, watoto wanalala nje, hatuna mahali pa kuelekea. Tunaiomba serikali itusaidie.
Tupo na mkazi wa Mpamaa ambaye wame mambo ya ardhi, baada ya kwenda huku na huku wakawa wamebomolewa, lakini taarifa rasmi walipewa taarifa kabla ya kubomolewa?
Hapana.
Taarifa rasmi hawakupewa taarifa kwamba kesho tunakuja kubomoa. Hapa kikubwa wanachokiomba ni kwamba serikali iwaangalie sehemu zile za uhifadhi vitu vyao, wahifadhi watoto pia. Wanaombeni sana serikali muweze kuwasaidia. Je, kuna sehemu mlienda sehemu yoyote ile?
Ndiyo, tulienda kwenye ofisi ya waziri mkuu.
Wapi mlienda? Na taarifa rasmi kwa waziri mkuu alisemaje?
Walisema leo saa 5 watakuja, lakini wameshindwa kufika mpaka sasa hivi kwa sababu mwenyeji ambaye ni diwani alitakiwa awafate ili awalete, lakini diwani tunaona anakuwa na milolongo mingi na tunampigia simu anachotujibu wanaogopa kufika. Sisi tutoke twende kwenye ofisi ya serikali za mtaa kwa sababu wanahofia usalama wao ni mdogo. Sasa tunachojiuliza, usalama huu ni mdogo kwa sababu sisi wananchi tumeathirika, tuna mawazo, hatujui mpaka sasa kama serikali ambayo ilitakiwa itukimbilie wananchi tumekuwa waathirika, lakini wao wanatuogopa. Tunajiuliza maswali na tunashindwa kupata majibu. Kwa hiyo tunaiomba pia serikali, wote mnaosikia sauti hii, wote mnaoangalia chaneli hii, tunaomba mtusaidie.
Kwa hiyo wote, hata balozi hajafika, diwani, kwa diwani kutoa mwafaka rasmi hajatoa.
Hakuna uongozi wowote wa mtaa, hakuna kiongozi yoyote wa mtaa kuanzia balozi, mwenyekiti, mtendaji, hakuna uongozi wowote ambao umefika toka siku ya Jumatano mpaka sasa hivi. Hakuna uongozi wowote ambao umefika utuambie pole wananchi na tuchukue hatua hii na tuwasaidie kwa namna hii. Toka Jumatano tunavyoongea, watoto wetu hawajaenda shule, kiasi ambacho kinawapelekea watoto kuathirika. Maana kuna wengine wako kwenye madarasa ya mtihani, kuna watoto wa darasa la 4, kuna watoto wa darasa la 7 wanajiandaa na mitihani, wanakosa vipindi, na wakati huu walitakiwa wajiandae ili waweze kuclear mahali pale ambapo hawapo sawasawa. Lakini tunashangaa serikali inaogopa, inatuogopa. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni wauaji, sijui tumekuwa ni watu wa design gani, inatuogopa wakati sisi wananchi ambao tumewachagua, tumewapa kula, lakini wanasema wanatuogopa. Tunajiuliza wanatuogopa kwa lipi?
Haya ni malalamiko ya mama yetu baada ya kupata migogoro ya ardhi, wakaenda hapa na hapa, lakini baada ya kubomolewa balozi na mwenyekiti hawaonekani, lakini wamewapigia simu tusubiri. Lakini kikubwa nachokiomba kwamba serikali iweze kuwasaidia simu ambazo zile zimepata athari, kikubwa ndio hiko.